لي سيدي حبيبي طه أحمد زد له مقام محمودا ودرجات العالي أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه أحمد بكرنا وعمرنا وعثماننا أحمد. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه أحمد مع سبيل علي والتابعين أحمد.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi subulallah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lam wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunaanza leo kufungua kitabu chetu cha Adhkaru Sala cha Tuhfatu Salikina hii ambao taalifu yake tungo yake ya Al-Haqir Sheikh Muhammad bin Nasir bin Abdullah Al-Qadiri Ash-Shafi'i. Chetu hiki cha Adhkaru Sala Tuhfatu Salikin, hii ni zawadi. Tuhfatu ni zawadi, as-salikina watu wenye kufuata njia iliyokuwa ya sawa sawa. Taalifu tungo alotunga hii manake ni Al-Haqir, mnyonge huyu ni mwenye kajiita hivyo, Muhammad ibn Nasir ibn Abdullah Al-Qadiri Ash-Shafi'i, Jumuiyatu Zawiyatul Qadiriyatu Tanzania ndiyo inazo watu wenyewe ndio wenye jambo lao. Mwaka 1419 Hijria. Tunaanza baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shekhe wetu Muhammad Nasr ametusaidia sana haya mambo, lazima tuyaelewe, sio tuna hatuyajui maskini. Kwa hiyo tukiwa tuyajue, tupate kuyafahamu, tuyafanyie kazi inshallah, tupate baraka zake Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya haya aliyoyatengeneza sisi tunajaribu tu, na kwa baraka zake na nafha zake tupate uwezo wa kuweza kuyaeleza kwa vile atakavyoridhia yeye, kwa sababu yeye ndo mwenye jambo hili na yeye ndo kataka tufanye hivyo. Kama si yeye kutaka tusingefanya hivyo, kwa sababu siku ni watu wengi wanavyo na wanajua hizi kutafsiri, lakini wameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa baraka zake inshallah Ibn Nasr tuweze angalau kuelezana haya aliyoyakusudia humu yote inshallah biidhnillah. Qala Allahu Ta'ala, ndo ameanza kusema, amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, fa idha qadaytumus salata, na pindi mtakapomaliza kuswali, fadhkurullah, mtajeni Mwenyezi Mungu. Basi mtajeni Mwenyezi Mungu. So ukimaliza kuswali unaondoka, maanake uendelee, kwa sababu kule kuswali pia ni kumtaja Mungu. Sasa ukimaliza pia uendelee kumtaja Mungu, sio ukiswali tu unaondoka, kama alivyosema kule, fa idha faraghta fansab, ukimaliza kuswali sasa pambana, fansab. Baada ya swala kuna mapambano mengine, kuiombea ile ibada yako. Nabiullah Ibrahim alayhi salam alikuwa ametufundisha kwamba ile ibada pia unaoifanya unatakiwa uiombee.
Walipomaliza kujenga Al-Kaaba wakakaa chini na mwanaye Nabii Ismaili wakasema, rabbana atina fid dunya hasana rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Lazima uiombee dua amali yako, Mungu aikubali, sababu ibada zina mapungufu mingi. Kwa hiyo lazima uiombee ile amali yako, Mwenyezi Mungu aikubali. Mungu anasema idha qadaytumus salata, mnapomaliza kuswali, fadhkurullah, mtajeni Mwenyezi Mungu. Shekhe ameanza na aya hiyo, Qur'anu Karimu hiyo tukufu. Sio ukimaliza kuswali unaondoka. Sasa wenzako wanabaki, wewe unaondoka. Basi wale waliobaki kuonyesha unyenyekevu, basi ndio wao Mwenyezi Mungu bila shaka atakao watakabalia na kuwasikiliza na kuwakubalia mapungufu yao katika ile swala, sababu wamekaa wanaiombea swala yao, kuliko wewe ambaye unaondoka, maana umeonyesha pia dharau. Mungu amekwambia ukimaliza kuswali fazkurullah, mtajeni Mungu, wewe unaondoka. Fa idha faraghta fansab, sio kupambane kwa maana ukafanye kazi ya fansabu hiyo. Sasa pambana sasa kuipambania ile swala yako. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako ujipendekeze baada ya swala. Kwa hiyo kuna kujipendekeza ndani ya swala, kuna kujipendekeza ukimaliza ile swala yenyewe. Lakini leo dunia imekuwa watu maisha sio magumu, watu wanahangaika baada ya swala, watu wote wanaondoka zao. Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo. Wanamuacha mwenye riski huku ndani, wanakwenda kuhangaika huko nje. Maana mwenye hivyo anakwenda kuvikimbilia, wamwacha huko ndani, wao wanakwenda huko, wanakwenda nje. Mwenyezi Mungu atufungulie riziki, atufahamishe, atupe yakini na Mungu tu, tushughulike na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah, naanza kusoma kitabu hichi kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwenye kuneemesha wema na waovu duniani, Arrahim, mwenye kuneemesha wema tu akhera. Tafsiri tulipokea kwa mashekhe zetu, sawa eh? Almuqaddima, utangulizi. Alhamdulillahi, shukurani zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, Bwana mlezi wa ulimwengu zote. Wal aqibatu lilmuttaqina, na mwisho mwema ni kwa wamchao Mungu tu, mwisho mwema kwa hao. Maanake kwa wasiokuwa wamchao Mungu, maanake wao mwisho wao utakuwa ni mbaya, ndio maana yake. Wala udwana illa ala dhalimina, na hapana uadui bwana isipokuwa juu ya watu madhalimu. Watu madhalimu wao ndio wenye mambo ya uadui. Watu wema wacha Mungu hawawezi kuwa na uadui. Wassalatu wassalamu na rehma na amani ala Sayyidina Muhammad, zimuendee bwana wetu Muhammad, wa ala alihi, na juu ya ali zake, wa sahbihi, na sahaba zake, ajmaina, wote kwa ujumla. Amma baad, baada ya hiyo himdillah na salatu ala nabi, anasema shekhe hapa, faqad alhamani Allahu jalla sha'nu, hakika amenipa ilham Mwenyezi Mungu, limetukuka jambo lake. Sawa eh? Mungu amenipa ilham, yani nimekaa tu ikanijia kitu. Ilham maana hata ukiwa uko macho inakuja ile. Ndio ile Mungu anasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, akamfahamisha yale maovu yake na yale mambo yake ya kumcha Mungu, akajua haya maovu, yani automatically anakaa tu lile ovu ili jambo la kufikisha kwenye ucha Mungu, automatically unajiepusha. Ile ni ilhamu, ni hiyo ni daraja hiyo, sio rahisi rahisi tu. Mwenyezi Mungu atujalie tufie kupata ilhamu. Wengine wanapata, kuna ruya, kuna ndoto, mtu kalala, ilhamu hata ukiwa uko macho. Kuna nyingine anadharu, mtu anaona kabisa wazi. Hii ni ilhamu, na Shekhe Mungu alimpa zote, lakini hapa katika hili anasema hii Mungu alitumia ilhamu. Faqad alhamani Allahu jalla sha'nu, ika alinipa ilhamu Mwenyezi Mungu umetukuka jambo lake, An ajma hadha alkitab, kukusanya kitabu hiki, alladhi samaituhu, ambacho nimekiita biadhkari salati, nimekiita kwa jina la azkaru sala, yani dhikri za swala. Qasidan, hali ya kukusudia, makusudio yangu nini? Liudhakira ikhwani almuslimina, nipate kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu, qaulahu taala, neno lake Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka. Neno gani? Aidha qadaytumus salata fadhkurullah, pindi mtakapomaliza kuswali mtajeni Mungu. Hili ndio lilosukuma mimi neno la Mungu hili kufanya mambo haya. Kwa neno moja hili Sheikh katunga kitabu kizima, aidha qadaytumus salata fadhkurullah, ili mtakapomaliza kuswali mtajeni Mungu. Neno moja tu hilo. Sheikh katunga kitabu hiki chenye makaratasi chungu na mzima huko, anaelezea neno hili tu ndio lilomsukuma yeye, amekusudia sasa kuanzia kwa neno hili. Al-aya, hiyo ni aya hiyo. Watambiha, na natoa uzinduzi sasa, nazindua kidogo. Wa indhara, na natoa onyo, liman yatrukuna al-adhkara ba'da al-maktubati, natoa tambihi na wazindua watu na nawaonya watu kwa wale wenye kuacha kufanya azkari baada ya swala zilizofaradhishwa. Wayazumuna annaha bid'atu, na wakawa wanadai kwamba jambo hilo la kufanya azkari baada ya swala ni bid'a. Natoa onyo na natoa tambihi sasa faliyadu billahi, na linda Mwenyezi Mungu, na jikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na hilo. Maanake waache hili jambo, sio la uzushi. Mungu mwenyewe ndo kasema, fa idha qadaytumus salata fadhkurullah. Sio mipango ya imamu hii wala sio mipango, hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu alisema. Fa fi hadha alkitab, katika kitabu hiki, akhtartu an aktuba nubdhatan, nimechagua mimi kuandika kijisehemu kidogo, mimma faradha Allahu alaina, katika yale ambayo ameyafaradhisha Mwenyezi Mungu juu yetu, fi ta'diyati salati, katika kutekeleza swala, bikhushu'iha, katika ule khushui yake, unyenyekevu wake, wa tartibiha, na mpangilio wake. Idh, pale ilipokuwa, la yumkinu lilmusalli, haiwezekani kwa mwenye kuswali, an yuaddiya nawafila sala, kutekeleza sunna za swala, baada almaktuba, baada ya swala zilizofaradhishwa, kal adhkari, kama vile kufanya dhikri, watarawihi na tarawehe, walwitri na witri, watahajjud na tahajjudi, watasbihi na tasbihi, walishraki na ishraki, wadhuha na swala dhuha, wa ghairiha min an-nawafili sala, na zisizokuwa hizo katika zile sunna za swala, illa an ya'rifa kaifiyati swala, isipokuwa anatakiwa ajue namna ya swala. Huwezi kutekeleza zote hizo mpaka ujue namna ya swala. Sio unavaana nazo tu, umesikia tu basi umeenda kuvaana nayo. Lazima ujue vipi inatekelezwa, ujue kama arshadana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotupa mwongozo, alipotuongoza mjumbe wa Mwenyezi Mungu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na ampe amani, alladhi qal, ambaye amesema Mtume, sallu, swalini, kama raaitumuni usalli, kama mlivyoniona mie nikiswali. Mtume aliwaambia maswahaba. Nani kamuona Mtume akiswali? Maana kupitia mafundisho yale, kuna watu waliomuona na wengine wamepokea mafundisho. Sio unaswali unavyotaka wewe. Na alikuwa anawaambia hata katika hija kule, khudhu anni manasikakum, hivi ninavyofanya katika hii hija chukueni hivi, la'alli la alqakum ba'da amikum hadha, huenda pengine nisikutane na nyinyi baada ya mwaka huu. Sasa chukueni hivi utaratibu mnaofanya. Kwa lazima Ibada yako iwe na silsila. Umepata wapi? Au unafanya fanya tu, umechukua wapi hiyo? Hakuelekeza nani? Ukisikia tu unakwenda kuvana na ibada hiyo, utaratibu wake unaujua. Nasalullah alkarima, tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu, Rabbal arshi alazim, Bwana mlezi wa arshi tukufu, an yaj'alahu ay kitabu ukifanya hichi kitabu nafi'an lilmuslimina, chenye kuleta manufaa kwa Waislamu, wa an yahdiyahum ila siratin mustaqim, na kiwaongoze wao kuwapeleka katika njia iliyonyooka. Amin, tukubalie Mungu. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda, E Mola wangu wa haki, tuwafikishe katika yale ambayo unayapenda na kuyaridhia. Waghfir lana dhunubana, na utusamee utufutie madhambi yetu, wa walidia, na wazee wetu, walilmuslimina, na Waislamu wote. Amin, mimi tukubalie. Wa sallallahu, na arehemu Mwenyezi Mungu, ala Sayyidina Muhammad, juu ya bwana wetu Muhammad, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na sahaba zake, wasallam, na ampe amani. Anasema hapo Al-Haqir Muhammad bin Nasir bin Abdullah Al-Qadiri Ash-Shafi'i. Ilikuwa ni yaumu thulatha Rabiu Thani 1419. Albabu al-awwal, mlango wa kwanza baada ya mukaddima. As-sala ni swala. Fa'lamu rahimakumullahu, jueni akurehemuni Mwenyezi Mungu, anna min ahammi al-ibadati, kwamba katika ibada zilizokuwa muhimu mno, almashhurati, zilizokuwa mashuhuri zilizotangaa, lilmuslimina, kwa Waislamu, as-sala ni swala, allati qala biha ar-rasulu, swala ambayo amesema Mwenyezi Mungu, amesema kwa swala hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesemaje Mtume? Maftaradha Allahu ala al-ibadi baada tauhidi, hakufaradhisha Mwenyezi Mungu juu ya waja baada ya kumpwekesha Mungu, shay'an, kitu chochote. Baada ya watu kumpwekesha Mungu, kumfanya Mungu kuwa ni mmoja tu, hakufaradhisha kitu chochote ahabba ilaihi, chenye kupendeza mno kwa huyo Mungu huyo, minas sala, zaidi ya swala. Hakuna kitu kingine. Baada ya watu kufaradhisha watu kumpwekesha Mungu, kumfanya Mungu kuwa ni mmoja, sasa Mungu ni mmoja, tunamfanya nini Mungu huyo? Hakuna kitu kingine zaidi ya swala kilichofuata. Walau kana shay'un ahabba ilaihi minha, na kama ingelikuwa kitu chenye kupendeza mno kwa huyo Mungu kuliko hiyo swala kipo labda, lataabada bihi malaikatahu, basi wangekiabudu kitu hicho malaika wake, lakini hakuna zaidi ya swala, kwa sababu faminhum raki'u, miongoni mwao hao malaika kuna wenye kurukuu tu, mtoka wameumbwa wanarukuu tu. Wa minhum sajidun, na miongoni mwao wenye kusujudu, toka wameumbwa wamesujudu tu. Wa minhum qaimun, na miongoni mwao ni wenye kusimama, toka wameumbwa wamesimama tu. Wa minhum qaimun wa qa'idun, na miongoni mwao ni wenye kusimama na wenye kukaa na kukaa. Sawa eh? Anazungumzia hapa umuhimu wa hii swala kupitia riwaya hii. Baada ya tauhidi hakuna kitu kingine, na kama kuna kitu kingine Mungu angekifaradhisha kuliko hiyo swala, basi pige malaika wangekifanya wao, kwa sababu malaika nao wako miongoni mwao wanarukuu, miongoni mwao wanasujudu tu, miongoni mwao wamesimama na kukaa. Kwa hiyo hata wewe unasimama unanyanyuka, hata usipofanya hivyo wewe, Mungu malaika wake siku nyingi wanafanya mambo hayo. Wayuqalu, na kunasemwa, innal musallina minal malaika fi samawati, kunasemwa hakika wale wenye kuswali katika malaika wale, fi samawati, katika hizo mbingu, yusammuna, malaika hao wanaitwa khudama arrahmani, wanaitwa makhudam kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Wayafkharuna bidhalika, na wanajifakharisha kabisa kwa swala hilo kwamba wao hao malaika hao makhudami hao, ala sairi malaika, dhidi ya malaika wengine wanajifakharisha malaika hao.
Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema mjumbe Mtume rehma na amani zimshukie juu yake, alfaruku bainana, tofauti iliyokuwa kati yetu sisi, wa bainahumu, na kati ya hao wasiokuwa sisi, as-sala, ni swala tu. Faman tarakaha faqad kafara, mwenye kuiacha swala hakika amekufuru. Kwa hiyo mtu hata kama akiitwa Hasani, akiitwa Abdallah, akiitwa nani, tofauti yetu sisi ni inayotofautisha ni swala tu, sio majina yetu. As-salatu ruknun min arkani lislami, swala ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Fahiya fardhun aini, nayo ni fardhi ya lazima, ala kulli muslimin wa musliman, juu ya kila muislamu mwanamme na muislamu mwanamke, balighin, tena aliyobaleghe, aqili, ni mwenye akili. Manake fala yasihu sala ala alkafiri, manake sala haisihi kwa asiyekuwa muislamu, kwa kafiri. Wala yasihu sala ala sabii, sala haisihi kwa mtoto mdogo. Wala yasihu sala ala majununi, wala sala haisihi kwa mwenda wazimu. Sharti awe muislamu, awe kabaleghe na awe na akili, ndio swala inamsihi. Na ndio sharti za taklifa hizo, sharti za kukalifishwa na sheria ni hizo: alislamu walbulugh walaqlu, amesema Sheikh. Wala yatrukuha hatta yamuta, na asiache hiyo swala mpaka afe. Mungu anasema kul abudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, mwabudu Mola wako mpaka yaqini kufikie. Maanake bimaana ya mauti, alyaqin bimaana almaut, ndio mwisho. Sio mwabudu Mola wako mpaka uwe na maisha mazuri, hatta yatiyaka alyaqin. Na kuna watu wanaswali wakishakuwa na maisha magumu, mambo yakiwa mazuri wanaacha mpaka ya kujia mauti, ndio mwisho. Unamsikia mtu, mimi bwana nikiwa na matatizo mwenyewe nafanya ibada zangu, mambo yangu yanafunguka. Kwa hiyo mambo yakifunguka anaacha tena swala mpaka mauti ya kufikia, ndio mwisho. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu amani juu yake, tariku salati mal'unu, mwenye kuacha swala huyo ni amelaaniwa. Waqala aidan, mtu alolaaniwa maanake ni matrudu min rahmatillah. Kwanza uelewe, mtu alolaaniwa ni mtu alofukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu, kama vile Ibilisi. Kwa hiyo mtu mwenye kuacha swala ni sawa sawa na Ibilisi, kwa sababu yeye ndo alomwacha Mungu akafata mambo yake mengine, kwa sababu naye alikuwa anaswali Ibilisi akaacha. Kwa hiyo ndio maana na mtu mwenye kuacha swala anakuwa kama Ibilisi. Waqala aidan, na akasema vile vile Mtume sallam, tariku swala, mwenye kuacha swala mamkutun, wala ni mwenye kulaaniwa, wala ghairi lislami yamutu, na juu ya mila isiyokuwa ya Kiislamu, juu ya dini isiyokuwa ya Kiislamu atakufa, yani atakufa sio Muislamu. Ukiacha swala unakufa si Muislamu. Tutakuswalia, tutakufanyia mambo ya Kiislamu, lakini hatuendi kwenda kumzika Muislamu, sababu tofauti yetu sisi na Waislamu ni nini? Ni swala. Alfaslu awwal, hiyo ahamiyatu swala, umuhimu wa swala. Fasalatu thaniyatu arkani lislam, swala ni nguzo ya pili ya Uislamu. Walaha maamuratu, hiyo swala ina mambo yenye kuamrishwa, wa wajibatu, na mambo ya wajibu, lilmusalli fi tadia, kwa yule mwenye kuswali katika kutekeleza. Waalam ya akhi salihi, najua wewe ndugu yangu uliokuwa mwema, anna Allah tabaraka wa taala, kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kataba ala kulli muslimin, amefaradhisha juu ya kila Muislamu wa muslimati, na Muislamu mwanamume na mwanamke, fi kulli yaumin wa laila, katika kila mchana na usiku, khamsa salawati, swala tano, fi awqati muayyana, katika nyakati zilizoainishwa. Fatajibu salatu fi hadhihi alawqati, basi ni wajibu kuswali katika nyakati hizi, watakdimuha alaiha, na kutanguliza juu yake, wataakhiruha, na kuchelewesha juu ya, wataakhiruha anha, na kuichelewesha hiyo swala ukaitoa katika wakati wake, min akbaril maasi, ni katika maasi makubwa, wa afhashi sayiati, na mambo mabaya kabisa machafu. Na Mungu alivyosema kule, fawailu lilmusallina, adhabu kali wataipata wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao katika swala zao wanapuuza. Manake Ibn Abbas anasema wale yuakhiruna an awqatiha, wanazichelewesha swala katika wakati wake. Anasema min akbari almaasi, katika maasi makubwa kabisa, wa afhashi sayiati, na katika mambo mabaya kabisa machafu. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, hakika swala imewia kwa waumini wakati imewekewa kwa waumini wakati maalum. Sio unaswali unavyotaka wewe, wewe nimalize kazi zangu, wewe nimalize shughuli zangu, wewe unapanga wewe unavyotaka wewe. Swala imewekewa wakati maalum. Sura An-Nisa hiyo aya ya 103. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imadu din, sala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kuisimamisha sala hakika ameisimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, na mwenye kuiacha hakika ameivunja, ameibomoa dini. Rawahu al-Baihaqi, ameipokea hadithi Imam Baihaqi. Yani hii dini hii nguzo lake kubwa ni swala. Ukifanya dini kama nyumba, na nyumba ina nguzo zile kubwa, ile nguzo kubwa ile iliyoshikilia nyumba, iliyoshikilia dini ni swala.
حال حضرتي حبيبا تجلى للقلوب فحنتي سقاني بكأس من مدامة حبه، سقاني بكأس من مدامة حبه، كان من الساقي خماري وسكرتي.
الساقي غماري وسكرتي
لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
نادمني في كل يوم وليلة، نادمني في كل يوم وليلة، ما زال يرعاني بعين المودة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، لا نرتقي المقام إلا بذكركم.
إلا بذكركم
لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
فضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بفضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بعث لنا هذا وليك الحقيقة، بفضله يا الله نتواصل إليك ربنا، بفضله يا الله نتواصل إليك ربنا، جاهي وليك الأمين ومربنا الحقيقة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو نورنا وجوهرنا ومعدن الحقيقة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
باه بهي أي كبدر علامة، باه بهي أي كبدر علامة، ما بين كتفيه علامة محمد. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لكان رسول الله حيا وباقيا. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
سعدية الحال تدرى البصائر، سعدية الحال تدرى البصائر، عليكم بالذكر الفضيلة عند المحشر لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.